Tunapata uzima unaotakiwa, kwa sababu uzima unaotakiwa ni nafsi kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sote tunaelewa tulivyoelezwa kwamba watu hai ni wale ambao wanakaa wakamtaja Mungu, hao ndio watu hai. Na wale ambao hawana tabia ya kumtaja Mungu, hawana vikao vya Mungu, hao sawasawa na nani? Maiti. Mathalu alladhina yadhkuruna Allah walladhina la yadhkuruna Allah kamathali alhayyi walmayit, mfano ya wale wenye kumtaja Mungu. Na ndio sisi tumekusanyika hapa tunamuomba Mwenyezi Mungu atuweke pamoja na hao. Mfano ya wale watu wenye kumtaja Mungu na wale wasiomtaja Mungu, basi wale wasiomtaja Mungu ni mfano wa watu maiti. Kisha aya nyingine ikaja ikatueleza, wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwat bal ahya'u 'inda rabbihim yurzaqun, wala msiwahesabu wale waliokufa katika kumtumikia Mungu, msiwahesabu kana kwamba wamekufa. Watu hao wako hai, hao watu hao wako hai hao, na mbele ya Mola wao wanaruzukiwa. Ndio hapa sisi tumekusana kwa ajili ya kuwakumbuka auliya Allah, kwa ajili ya kutaraji na kupokea rehma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ndiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, tusiwe na wasiwasi kabisa. Vikao kama hivi tatumaina alqulub, nyoyo zinatulia. Ndio, nyoyo zinatulia. Wewe mwenyewe umeona nyoyo namna zilivyotulia, na wale waliokuwa wamekataa vikao hivi vikao, nyoyo zinatulia, nafsi zinatulia, mili inatulia, na fikra pia zinatulia, kwa sababu ya kumtaja Mwenyezi Mungu na kwa sababu ya kumtaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.